Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Mwanamke huyu twamfahamu vizuri, alikuwa na ugonjwa ambao ni wa kutoka damu miaka moja. Neno hili niligusa katika Monday katika maombi, na nikasema nitaligusa leo, ya kwamba alikaa sana akatafuta usaidizi kwa madaktari. Huyu mama naona alitumia mali yake akatafuta mahali ambapo anaweza pokea uponyaji. Maandiko inasema mali yake yote ikaishia kwa waganga, zingine zikaishia kwa madaktari, na mali yake yote akatafuta usaidizi kwa jamii yao, lakini jamii yao haikuwa na usaidizi. Akatafuta usaidizi kwa madaktari, lakini madaktari hawakuwa na usaidizi. Usaidizi wa huyu mama hata baada ya kutaabika miaka 12, usaidizi wake ulikuwa kwa Yesu Kristo. Nataka kuambia kwamba wapendwa, siku ya leo usaidizi wetu hauyuko kwa madaktari, hapana. Usaidizi wetu hauyuko kwa familia zetu. Usaidizi wetu hauyuko katika mambo ya kikwetu. Usaidizi wetu uko katika Yesu Kristo. Nasema usaidizi wetu uko kwa Yesu Kristo. Shoka pe hiyo kitambaa. Si, apewe shuka na mama moja ile. He. Shika hii. Sasa sikuje hapa dongo nisaidie kitu. Sasa kuja haraka haraka. Kuja haraka haraka, masaa yetu ni kuisha inaisha. Sasa siwezi tumia mama yetu kama example, utatumia huyu sasa. Kutumia mama kama example, fuga ya kitambaa kwa kichwa kama mama. Kwa yabia gothigina. Fuga ya kitambaa. Kitambaa ingine iko wapi? Shuka ingine iko wapi? Iko wapi? Iko wapi ingine? Iko wapi ingine? Naona ule roho wega, fuga yeye kabisa. Fuga yeye. Bas. Sasa fuga hicho hero, fuga hicho hero. Mama, mama. Mama yetu aliyesumbuka sana miaka 12. Nataka uone huyo mama. Mama. Hebu angalia mama. Angalia mama. Una expect niite mama yetu nimfanye example nayo ukiwa hapa. Sasa angalia mama. Angalia mama. Sasa inama kidogo. Weka mkono nyuma. Moja. Bwana asifiwe sana. Face watu vizuri. Face watu vizuri. Sasa ule mama alikaa katika shida yake. Maandiko inasema mama kwa sababu ya uchungu na mazito aliyopitia, nikimtazama hata kwa sababu ya kupungukiwa na damu alikuwa mdhaifu, hata kama ni kutembea, kwa sababu damu inaenda ikipungua kwa mwili. Yule mama hata kitembea ni mdhaifu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana umetafuta Bwana, umetafuta usaidizi mpaka ukakuwa mdhaifu. Nimekuja kuambia kwamba udhaifu unaisha automatically wakati umepatana na Yesu. Haijalishi kama ni udhaifu wa familia, haijalishi kama ni udhaifu wa kazi, lakini hata kama kuna udhaifu, yule mwanamke akae wewe nduke kuja kijana ya Laban haraka haraka, masaa yangu okoa rugera haha to nginya ukire stairs-inĩ. Sasa ule mama akaenda, unaona huyu ako na kafuti, anakaa daktari huyu, ako na shati ya white kama daktari. Yule mama akaenda kwa daktari. Baada ya kwenda kwa daktari, daktari ambaye anajua kuponya magonjwa, huyu daktari akatumia fedha za huyu mama, lakini huyu mama bado hakupokea uponyaji. Huyu daktari akashindwa. Lakini ndukechoni ukaruta kigoti uka kuja kuja kuja. Huyu mama akajua sasa, simama pale hapo hapo hapo. Huyu mama akajua, nimejaribu kwa madaktari hawa madaktari wametumia fedha zangu bure na hakuna mabadiliko nimeona.
Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba akajua sasa, nimejaribu madaktari, nimejaribu familia, nimejaribu marafiki, lakini hakuna ambaye amenisaidia. Sasa kuna yule nitajaribu nione kama usaidizi utatokea. Maandiko inasema Yesu akanyemelea Yesu, akanyemelea Yesu. Kwa maana sasa mimi naona mpaka kunyemelea kwake haiwezi sikika, kwa maana ni mdhaifu. Oi mama, ni mdhaifu mama, huyu mama. Akataimu Yesu na hapa akajua nikiguza upinde wa vazi la Yesu, akaguza upinde wa vazi la Yesu. Maandiko inasema kwa sababu ya imani kutoka kwake kwa damu kukasimama automatically. Nasema ya kwamba siku ya leo wale wanamtumainia Bwana, sasa ile mashida inakusumbua itasimama automatically. Huyu mwanamke shida yake ilisimama automatically. Onoke morora leo amesimama automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sasa mtu amesimama anakuwa na freedom. Nataka kusema ya kwamba siku ya leo you shall be having a freedom wakati utapata Yesu katika maisha yako. Shika hizi. Peleka kwenye na. Unaona sasa yako na freedom. Pigia makofi mazuri. Nataka kusema hivi, shida zako zitaisha wakati utakubali kusongea Yesu. Wakati utakubali kusongea Yesu, hapo ndipo shida zako zitaishia. Pengine umesongea marafiki kwa miaka nyingi, kama yule mwanamke alisongea jamii yao, zikatumia fedha zikaisha. Akasongea madaktari, akajaribu kutafuta uponyaji, bado hakupatikani. Lakini yule mama akajua, nimebakisha mmoja, Yesu, mambo yangu ikamilike. Nataka kuambia kwamba pengine umeng'ang'ana miaka nyingi, umebakisha moja, Yesu, mambo yako iwe sawa. Nasema tena, umeng'ang'ana kwingi, je, umejaribu kwa Yesu? Halo? Umejaribu kwingi, ndio, sikatai. Mwanamke huyu alijaribu kwingi. Kuna watu wengine wanajaribu kutajirika. Sasa unashangaa, mwingine ako na stress, pesa akipata. Unajua pesa, kuna mtu aliulizwa pesa ni kama nini? Akasema pesa ni kama tortoise, zinakuja polepole. Na ni kweli, tangu hizi pesa zibadilishwe Kenyatta. Najua Kenyatta alikuwa mzee hakuwa na bio. Sasa pesa hizo hata ukiwa nazo zilikuwa zinakaa sana, ziko zinaisha haraka. Lakini tangu zile kwa wanyama zenye wanyama wenye wako na bio, sijui pesa unashika pesa. Tangu pesa iwe kwa wanyama, siku hizi haikai kwa mfuko. Si ni kweli? Unasikia? Mimi zamani nilikuwa nafanya budget ya shilingi 1000 unapelekea mzazi vitu, sasa hivi usioka 1000 unarusha hapa hapa hapa, giri inaisha. Na zamani, lakini pengine tumejaribu kutajirika kwa njia nyingi, unakuta mambo saa hizi ndio inafanya nini? Inakuwa mzito, inaharibika. Lakini nitakuuliza, je, umejaribu kwa Yesu? Bwana asifiwe. Umejaribu kwa Yesu? Inawezekana umeng'ang'ana kama huyu mwanamke. Maandiko inasema baada ya kumpata Yesu na kuuza upinde wa vazi lake, maumivu, uchungu, kufurika kwa damu kukaisha. Mimi naona ya kwamba siku ya leo tukimkaribia Yesu katika hata maombi inayokuja, kuna mashida zitasimama automatically. Narudia tena, katika hii maombi nasisitiza, usikubali hii maombi ambayo tuko nayo siku 28 iwe for granted. Usikiage wengine wanaomba, wewe hauna shughuli. Inawezekana uko kwa kazi ndio, na tunasema hii maombi ya siku 28, pengine hautaweza fasting ya dry, kwa maana kuna mtu ataenda kuinua mawe na ni ujenzi. Sasa huyo anaruhusiwa, anaweza kula asubuhi, lunch aondoe, ama kule kidogo kwa ile ambayo anafanya nini, anakula. Kwa maana hatuwezi taka kuleta watu katika shakahora. Ni kweli. Na ndiposa askofu akafungua mlango wazi, akasema kuna watu wengine wanatumia dawa na kunywa chai, unaacha hiyo keki. Kama ulikuwa unakula keki mbili, ondoa moja. Kula ngapi? Kula moja. Kama ulikuwa unakunywa chai vikombe mbili na uji na thamos na kasuku.
Unajua kuna unacheka. Unajua usiokia hawa hawajaenda na hapa watu wanapiga mawe hawa. One. Kwa sababu ya kazi mzito unapata mtu anakula kilo moja ugali naisha yote. Na akitokea atengai na akitokea kazi ya konjaa. Sasa mtu kama huyo anaweza punguza akule kilo nusu. Asipunguze kabisa kwa maana anaweza angukia kwa kwale. Sasa imewekwa wazi kwa yule ambaye anafanya kazi ambayo ni simple. Unaweza enda mchana mzima bila kitu, jioni uteki kitu. Sasa katika maombi hii mkaribie Yesu, shida zako zisimame automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii maombi mimi naona itafanya watu waende mbali. Kama zile ambazo tuliomba hapa, ilikuwa siku 7 ama ilikuwa siku ngapi? Na imefanya mambo mengi katika kanisani. Imefanya mambo mengi. Na mimi nasema ya kwamba hata katika maombi hii tafuteni Bwana. Nafasi kama hii usichukulie kama mzaha. Pengine kuna miaka itakuja ujaribu kuomba ushindwe, lakini utaambia Bwana, kuna wakati nilikuwa nakutafuta, hiyo maombi ikufanyie kazi. Mimi kama nimekuwa na mambo mzito sasa mpaka kuomba ilikuwa inanikalia sana. Mwili ikaleta shida kabisa. Nikasikia sasa mimi shaiko chako unaambia mkoro wako ukisikia otherwise usiwe na wasiwasi. Kwa nimegonjeka mbaya sana the last week na wiki hii. But nashukuru Bwana kusimama hapa si kawaida. Hiyo nguvu amenipatia. Hata leo ni nguvu amenipatia. Nataka kuambia kwamba siku ya leo usikose kumkaribia Yesu. Na ndukegwatie ni undu wa mũrimũ, usemaga nilishindwa kuomba, hapana. Ali kwa sababu niko na kahoma ama ninaumwa na kifua ama miguu iko na sita. Sasa mdomo haijashikwa, omba. Ambia hiyo shida inakusumbua, mdomo haijakamatwa. Wewe shida ya ukoma, wewe shida ya pressure, simama, inasimama. Katika maombi ya fasting, unasikia katika maombi ya fasting, hapo ndipo unapokea nguvu ambazo si za kawaida. Unaangalia mapepo hivi zinapotea. Unapita tu area ya ulevi, wanapotea tu. Unajua mtu ambaye ni mwenye dhambi anapotea hata bila kukimbizwa. Kama kuna mahali nilipita tu watu wanaanza kutoroka na shangaa, kwani nimekuwa polisi? Kumbe kuna kitu inafanya kazi. Nilisikia hiyo area ukipita na ni huku tu lazima unyang'anywe simu. Nilisema nataka kujua hiyo area hiyo ni gani. Nilienda nikitoa simu nione. Ilipita vizuri na nikavuka ile ng'ambo nyingine, walikuwa wananiona wanaingia kwa nyumba. Nataka kusema na gani wapendwa, wakati unakuwa mwombaji haupatiwi nguvu zako za kibingu. Na wakati Mungu atakupatia nguvu za kibingu, shuka, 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 shuka. Ramadan, kuna siri mimi huambia watu ndio nimalize. Hii nasisitiza kwa sababu ya maombi. Kwa maana Bwana atainua wengi kupitia hii maombi. Naomba tu Mungu akusaidie kunyenyekea. Mti ambao umeinuka sana inaweza lingia nyasi. Iambie nyasi, wewe nyasi, wewe si wa kiwango changu na hakuna siku utawahi nifikia. Lakini nyasi na mti nataka waangalie. Wakati unataka kwenda kuota jua, unaenda kupanda kwa mti juu, uote jua. Ndio waiba mti. Nani ameipanda kwa mti juu hapo kuota jua? Unaenda wapi? Kwa nyasi ambayo imenyenyekea, unalala pale. Ukitaka Yesu akuje akae kwako, nyenyekea kama nyasi. Wakati mvua imekuja ya mawimbi na radi na upepo, mti ambao umeinuka sana ni uokotokaga, Bwana Musyoka. Lakini nyasi ambayo imenyenyekea, hata kukuja mafuriko, nyasi inalalaga, maji inapita, mashida zikipita inasimama tena, lakini mti itarudi tena. Ndiposa unaona watu wengine wanainuliwa na Bwana, wakipata shida kidogo wagongwe tu walisha. Lakini naomba ya kwamba siku ya leo Bwana awapatie nguvu. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale usiyoyaweza Bwana anaweza, yale usiyoyaweza Bwana Anawe o yale usiyoyaweza Bwana anaweza yale.
Weza Bwana anayaweza
Nasema yale usiyoyaweza Bwana anaweza yale.
usiyoyaweza Bwana anaweza
O yale yamekushinda Bwana anaweza
yale usiyoyaweza Bwana anaweza
usiyoyaweza Bwana o yale yamekulemea Yesu anaweza yale usiyoyaweza Bwana anaweza magonjwa yaliyokushinda Yesu anaweza.
yale anaweza yale usiyoyaweza Bwana anaweza
Bwana Yesu anaweza. O jamii iliyokushinda Bwana anaweza
yale
usiyoyaweza Bwana anaweza watoto waliokushinda Bwana anaweza yale usiyoyaweza Bwana anaweza kazi iliyokushinda Bwana anaweza.
anaweza anaweza yale usiyoyaweza Bwana anaweza
Bwana anasema anaweza. Oh Bwana anaweza, Bwana anaweza,
yale usiyoyaweza Bwana anaweza
Bwana, Bwana, oh Bwana anaweza, Bwana anaweza.
yale usiyoyaweza Bwana anaweza.
Sandererebosa. Baba wetu na mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo twalishukuru na kulitukuza jina lako takatifu. Bwana, tumeona katika maandiko kuna ambao walikungojea miaka nyingi Bwana, na wakaona ni kama wamesahaulika, lakini Bwana ulipokuja katika maisha yao kuna mambo ilibadilika. Ninaomba ya kwamba mfalme wa mbingu, yule mama anakungojea katika mwaka huu ambaye amekungoja miaka nyingi na hajaona mabadiliko, ninakuomba Bwana wa mbingu, jina lako likafanye kazi kwa maisha yake. Kuna mwingine Bwana amekungoja mpaka kona ni kama alisahaulika. Huyu mwanaume alikuwa kwenye kisima, alikungoja miaka 38, lakini Bwana ulikuja. Huyu mwanamke alikungoja miaka 12 na Bwana ulikuja. Kuna mama amekungoja katika kanisa hili kwa miaka nyingi. Bwana anaona ni kama umekawia, lakini umetuambia siri ni kukukaribia. Naomba Bwana ukaonekane kwa maisha yao. Yule mama amekuwa katika mahangaiko ya familia lake, machozi na kutaabika, na anashangaa tambia nani. Bwana anapokuambia shida zake, naomba ukaonekane kwa maisha yake. Kuna wengine Bwana wamekuwa wadhaifu hata katika maisha ya kiroho na ni mwaka mpya. Naomba nguvu za Roho Mtakatifu zikafanye kazi. Wale waliokutamani wajazwe Roho, mwaka huu kawajaze. Asante Bwana Yesu. Tunapojiandaa kuingia katika maombezi, tumekataa kila nira ya magonjwa. Tumenyaga ngoma nĩrehaga mĩrimũ hingo ya mahoya, nĩgetha andũ aya marĩe, nĩgetha mamerie ndawa. I cancel every diseases. Wapendwa hawa, nakataa confusion yote watakapoingia katika maombi ya siku 28. Naomba nguvu za Roho, nguvu za Roho, nguvu za Roho zikawabeba. Fungua kinywa chako, ambia Bwana, nahitaji siku hizo niongoze. Fungua tu kinywa chako kwa neno tu mbili, mwambie Bwana, siku hizo niongoze. Rabayanda kurivaraska mlakratia sherebozia rama vira kuranta rina mazaya zakataya makulivai ramajeka rimayando riba ziriba ramloriantai zekiriba ravazia marikarantolina mazire shererebozi makaravlazaya ramakulintarina mazia reproclava ramrakriantera bazia. We desire you, Jesus. We desire you. We desire you more. We desire you more. Tuko na shauku na kiu. Ramayanda repa ramaziato riva reketereba shandarivala marakarira bozia rimayande sekiribazia tarabayando kurivarazia rekererebosa ramayando tirimarakrabiante revazia repara mama mama sekireba reketereboziantarivazaya. Tunapinga kila udhaifu katika maombi haya Bwana. Tunapinga kila udhaifu, kila tax ambazo watu kamatwa katika maombi haya. Natangaza breakthrough isiyo ya kawaida ianze kubeba wapendwa hawa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus Christ. Baba wetu, twakushukuru na twakuinua. Tunasema ni asante kwa nafasi hiyo. Tunapojiandaa, neema yako ituongoze. Tuondolee kila majaribu, tuondolee kila mwanguko, tuondolee kila udhaifu, tuondolee kila doubt za maombi. Twaomba neema. Kuna hizi maeneo zimekuwa katika hii area ya bonde, mengine ni site, kwingine ni kambe Sumari. Tunatangaza uvuvuo mpya, kokoe watu wengi kupitia maombi hayo, kaponye wengi kupitia maombi hayo, kafungulie wengi milango kupitia maombi hayo. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuomba hata na kuamini.
Tuweze kulipigia neno la Mungu makofi mazuri. Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Wonderful. Yesu akija mambo yanabadilika. Bwana asifiwe sana. Hivyo tumwamini yeye na tuende na yeye, na yeye akija mambo inakuwa mengine. Bwana asifiwe sana. Hatuna la ziada, ni tumemaliza ibada. Wale tuliarifiwa kubaki tubaki, wale wageni ambaye wametutembelea tuwe na nyinyi dakika chache kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana. Kama umelisikia neno lako, jina lako, please, kwa heshima ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, ubaki. Na ni vizuri nirudie tena. Kama umelisikia jina lako, tafadhali baki. Sauti ya Mungu ndio yafaa zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tubaki, tusemezane moja mbili kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Halafu kuna watu wengine tulipenda kuongea na wao ambaye ni watu wetu wa Victory. Victory, mlienda mamuko? Victory, are you in the house? Guy, ne mwathire. Walituacha kidogo in Jesus name. Kwa hivyo hao wengine wote tubaki kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba tuongozwe kusema neema. Sisi tusimame juu. Tugeuke nyina Adani, Mama Dani njoo. Sijo utuongoze kusema neema na kibali cha wale ambaye tumeitwa na majina, tafadhali pale juu kwa hall, ili tutumie dakika 5 ama 10 pekee yake tuweze kuwafungua kwa jina la Yesu. Wale majina.